Asifiwe. Majeshi, majeshi, karibu tena. Leo tunaendelea na mfululizo wa somo letu la vifungo hatari. Kama umenifuatilia vizuri kwa sehemu ya kwanza ile, tulijifunza habari za kifungo cha mapando na Mungu alitusaidia. Leo tunaingia katika sehemu yetu ya pili katika mfululizo wa lile lile somo la vifungo hatari. Kumbuka nilisema toka awali vinaitwa vifungo lakini ni hatari. Waweza ukafungwa kifungo cha kawaida lakini vifungo vingine ni hatari. Leo tutajifunza sehemu ya pili, kifungo kinachoitwa kifungo cha msiba kuleta msiba. Kifungo cha msiba kuleta msiba. Kama tunavyofahamu, neno msiba au habari za msiba si kitu cha kufurahisha sana machoni kwa watu, hata masikioni kwao kusikia. Msiba haujawahi kuzoeleka na nina hakika hautaweza kuzoeleka. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakipendezi kuzoeleka hata kidogo. Kitu hicho shetani naye anaweza akatufunga nacho. Kifungo cha msiba kuleta msiba. Somo langu leo litaanzia katika kitabu cha Yeremia. Yeremia 1 kuanzia mstari wake ule wa 4. Yeremia 1 kuanzia mstari wake ule wa 4. Fungua na mimi Biblia. Ni vyema ukiwa unanifuatilia ukawa pia na kitabu chako kitakatifu Biblia ukafuatilia maandiko haya. Yeremia 1 mstari wa 4 hadi wa 5, Biblia imeandikwa, neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Unaona? Kumbe mimi na wewe kabla hatujatoka mbinguni kuja hapa, tayari Mungu alishatupa mission ya kufanya. Alishatupa jambo la kufanya. Hakuna aliyekuwa katika ulimwengu huu kwamba yuko kwa bahati mbaya, hayupo. Kila mmoja ana kusudi la kufanya. Ndio maana anasema kabla hujaingia tumboni mwa mama yako nalikujua, na kabla haujazaliwa nalikutakasa, na nimekufanya kuwa nabii wa mataifa. Huyu ni Yeremia, kwamba angali mchanga, angali bado mimba, angali bado tumboni mwa mama yake, tayari Mungu anasema wewe ni nabii wa mataifa. Kumbe mimi na wewe kabla hatujatoka kwenye tumbo la mama zetu tayari tumeshapewa kazi. Mwingine ameambiwa wewe utakuwa mtumishi wangu, utakuwa mwinjilisti, utakuwa mwalimu, utakuwa fundi. Yaani kuna mission ambayo Mungu amekupa, ambayo ndio watu wengi unasikia hata watumishi wa Mungu anasema kwamba ndio kitu ambacho Mungu amekubarikia. Amebariki kazi ya mikono yako. Unaona? Kwa hiyo tuna uhakika kwamba Mungu alitukabidhi kila kitu na ametupa kitu cha kufanya. Lakini zaidi ya yote kwenye Ayubu 1 mstari wake ule wa 9, Biblia imeandika. Ayubu 1, fungua na mimi kitabu cha Ayubu 1 mstari wake ule wa 9, imeandikwa, ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Unaona? Tunapata uhakika mwingine ambao anaukiri shetani mwenyewe. Anamwambia Mungu, haya alikuwa ni majadiliano kati ya Mungu na shetani, wamekutana huko. Mungu anamuita shetani, wewe umetoka wapi? Anamwambia anatoka huku na kule na kule katika. Kumbe shetani hana makazi maalum, anazurura zurura. Akija kwenye ndoa akiona hakufai anakimbilia kwenye watoto, akiona hakufai anakimbilia kwenye biashara. Yaani yeye anazurura zurura. Anasema nimetoka huku na huko na kule na kule kudu. Mungu anamuelekeza sasa. Je, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Mtu ambaye ananitii, mtu ambaye ananipenda, mtu ambaye ana hofu ya Mungu, ni mcha Mungu tena mwenye kuepukana na uovu. Shetani anamwambia, kwani anakuabudu bure? Kwani wewe hujamzingira kwa pande zote kwa ukigo? Ina maana mimi na wewe tumezingirwa. Ina maana mimi na wewe tuna ulinzi. Ndio maana Biblia imejaa neno usiogope.
Kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi, anatulinda. Shetani mwenyewe anakiri, anamwambia huyu Ayubu hakuabudu bure. Ayubu ni kwa sababu umemzingira, umemwekea ukigo, ulinzi. Bwana Yesu atusaidie. Mimi na wewe tuna ulinzi kwa jina la Yesu. Mimi na wewe tuna ulinzi, nakwambia hata kama unaona kuna changamoto inakutokea, isikufanye usidhanie kwamba huna ulinzi. Una ulinzi. Hapa anamwambia umebariki kazi ya mikono yake na mali yake imeongezeka katika nchi. Kwenye habari ile sehemu ya kwanza ya kifungo cha mapando tulijifunza habari moja pia, tukaambiana kwamba tulipoumbwa rohoni tukapewa na kitu cha kufanya, zaeni muongezeke, tukabarikiwa, tukaitiishe milima, tukatiishe nchi, tukatiishe bahari, tukatiishe anga, ndege. Hapa Ayubu naye anaonekana tayari alishabarikiwa na kila kitu. Kwenye Yeremia kule tumeona kabla hujazaliwa nalikujua, na kabla hujatoka nalikutakasa, na mission amepewa. Kuna mission tumepewa mimi na wewe. Lakini sehemu hii ya pili kuna jambo la ajabu linatokea ambalo shetani akiruhusiwa kama alivyoruhusiwa kwa Ayubu, huwa anaweza kulitumia hata kwa mtu. Kumbuka somo langu leo ni kifungo cha msiba kuleta msiba. Tuendelee. Biblia imeandika katika kitabu cha Ayubu sura ya kwanza kuanzia ule mstari wake wa 6, imeandika, ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao. Aha, kumbe tukienda mbele za Bwana kuna uwezekano shetani akaenda pamoja na sisi. Shetani hazuiliwi kuingia kanisani, shetani hazuiliwi kuingia kwenye maombi yako, shetani hazuiliwi. Ana uwezo wa kwenda, ana uwezo. Ndio maana hata mimi nashuhudiwa hapa, unaweza ukaingia kanisani, unatoka nyumbani una moyo wa ibada, ukiingia ibadani unaanza kujihukumu, nimekuja kufanya nini? Mbona napoteza muda? Mbona sielewi? Ibada ishe niondoke. Lakini nyumbani ulikuwa na moyo sana wa kwenda. Umesahau wakati unaenda alienda na wewe, akaingia na wewe. Kwenye kitabu cha Zakaria, shetani akashindana mpaka na kuhani, akakaa upande wake wa kuume anashindana naye mpaka malaika akashuka akasema, mvueni huyo kuhani hayo mavazi, ni mavazi machafu aliyovaa. Shetani alikuwa anashindana naye. Ana uwezo wa kuingia mpaka kwenye biashara, ana uwezo wa kuingia hata kwenye ndoa, anaweza. Hapa alijihudhurisha kwa nani? Wana wa Mungu walipokuwa anaenda. Amen, amen, amen. Bwana akamuuliza shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huko humo. Ehe, tumeona hii habari. Kisha Bwana akamuuliza shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Kumbe kumcha Mungu ni jambo moja na kuepukana na uovu ni jambo lingine. Unaweza ukawa unamcha Mungu sana, lakini umeshindwa kuepukana na uovu. Ni vitu viwili usivichanganye. Ayubu alikuwa anamcha Bwana, lakini anaepukana na uovu. Uovu ni wa kuepuka. Unaona kabisa hapa njia sio sawa, wewe unachenga. Ndio maana Biblia imesema kuna neno likanenwa, ikimbieni zinaa. Kuna neno likanenwa, ikimbieni ibada ya sanamu. Ina maana sio kwamba haipo, itakuwepo. Sio kwamba haitakuwepo, itakuwepo. Wewe jukumu lako ni kukimbia, ni kuepuka. Uepuke uovu. Ayubu alikuwa na neema ya kumcha Bwana, ana neema ya kuepukana na uovu. Uipokee hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa damu ya mwana kondoo. Pokea katika jina la Yesu. Unaona? Kwa hiyo shetani akapeleka mashtaka. Anasema akuabudu bure huyu. Je, huyu Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe ukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo, kazi ya mikono yake umezibarikia, nayo mali yake umeiongeza katika nchi. Lakini nyosha mkono wako, nyosha mkono wako sasa uyaguse haya yote alionayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, Yote alionayo yamo katika uweza wako, lakini usinyooshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Kuna jambo la ajabu hapa. Shetani anachomwambia Mungu, hamwambii Mungu mlaani Ayubu, hamwambii Mungu sio, anachomwambia nyoosha mkono. Kumbe mkono nao ni silaha. Nyoosha mkono wako uone kama Ayubu hatakuacha. Nyoosha mkono. Ndio maana Mungu kwa sababu anatuwadia mema, mabaya hayamo ndani yake, anamwambia shetani, mimi sitafanya hivyo, ila wewe nakuruhusu, nyoosha wewe mkono wako. Unaona silaha inayotumika hapo ni mkono. Nyoosha mkono. Kaambia nyoosha wewe mkono wako, ila usinyooshe juu ya uhai wake mwenyewe, usinyooshe juu ya roho yake. Nyoosha tu, ila usinyooshe. Shetani aliponyoosha mkono, mambo yakaanzia hapo. Kuna mambo ambayo yanakupata kwa dharura, unashangaa ni jambo gani hili, mbona hili linaendelea? Ni kwa sababu kuna mkono umenyooshwa. Leo kwa jina la Yesu, Bwana atupe neema ya kuukata huo mkono katika jina la Yesu, maana usipoukata bado unanyooshwa. Utanyooshwa kwenye ndoa, ukirekebisha ndoa itanyooshwa kwa watoto, ukirekebisha watoto itanyooshwa kwenye biashara, ukirekebisha biashara utanyooshwa kwenye afya. Yaani utakuwa unanyooshwa tu. Shetani ameruhusiwa kunyoosha mkono. Ndio maana katika Isaya 54 Mungu anasema mkono wangu sio mfupi. Isaya 55, mkono wangu sio mfupi hata ushindwe kuokoa. Sio mfupi. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Mkono ni silaha. Mkono ni uweza. Yesu ameenda kuketi katika mkono wa kuume wa Mungu. Haijasema kwenye bega, haijasema kwenye mguu wa kulia, haijasema upande wa kulia, imesema kwenye mkono wa kuume. Mkono wa kuume maana yake nini? Ni lile jambo unalolitegemea. Iwe inategemea biashara yako. Biashara ikiharibika na mambo yako yameharibika, ndio mkono wako wa kuume. Wewe unategemea maombi, kwamba maombi nikiacha mambo yangu yanaharibika, ndio mkono wako wa kuume. Ndio maana shetani akaambia anyoosha sasa kwenye huo mkono wa kuume unaodhani kwamba Ayubu ataniacha. Ndio maana mkono ukanyooshwa, mambo yakaanza. Habari za msiba kuita msiba zikaanzia hapo. Mstari wa 13, mkono uliponyooshwa. Ilitokea siku moja, hiyo siku hata haikutajwa ni lini, wala hatujui shetani alipotoka kwenye uso wa Bwana alikaa muda gani akamrudia Ayubu, hatujui. Huwezi ukajua majira na nyakati za kuijiliwa kwako. Wakati unapodhani kuna amani, amani ndipo hatari inapotokea, ndipo taabu inapotokea. Huwezi ukajua, maana Biblia haikusema kesho yake shetani akaenda. Haikusema wiki, imesema siku moja. Ipi? Anajua mwenyewe shetani. Hiyo siku sasa, hao wanawe na binti zake walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa, mjumbe akamfikiria Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima, na punda walikuwa wakilisha karibu nao. Safi sana. Mara nini sasa? Mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua, wakaenda nao. Naam, wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa akingali akinena, yani hajaondoka bado ananena, akatokea na mwingine na kusema, moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo na wale watumishi na kuangamiza. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa akali akinena, yani anakutana na wengine bado anaongea, akatokea mwingine na kusema, Wakaldayo walifanya vikosi vitatu, wakawaangukia ngamia, wakaenda nao. Naam, wamewaua wale watumishi kwa makali ya upanga. Mimi tu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa akali akinena, mwingine tena huyo akatokea na mwingine na kusema, wanao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani, ukaipiga hiyo nyumba pembe zake nne, nayo ikawaangukia hao vijana hao wamekufa, na mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Bwana Yesu atusaidie. Ni kifungo hatari ambacho shetani akikitumia kwako, unamwacha Mungu bila kupenda. Unamwacha Mungu bila kupenda. Utasema huyu ni Mungu gani sasa?
Wakati hili halijaisha limekuja hili, wakati hili halijaisha limekuja lingine. Biblia inatuthibitishia huyu akali akisema akatokea na mwingine. Yaani kila mmoja anazungumza mambo mabaya. Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza ukiangalia inasema alikuwa ni mtu mkamilifu. Anasema ni mtu ambaye alikuwa na watu wengi nyumbani mwake na mali nyingi nyumbani kwake. Hawa watu wengi wanaosemwa ndio hao wanaonekana nao wanauawa, wamekufa. Anasema wakaja hawa Waseba wakaja wakawapiga wale watumishi, wakawapunguza wale watu, wakawaua, wakabeba mali zake, wakamwacha mmoja tu kuleta habari. Moyoni mwangu nilikuwa najiuliza, we mmoja umebaki kwa nini? Umebaki kuleta habari, umebaki kuja kunichoma moyo. Kwa nini umebaki wewe? Bwana Yesu atusaidie. Ni kitu cha ajabu ambacho shetani anampigia mtu. Ni kitu cha hatari. Ndio maana unaweza ukashangaa hata kwenye familia, wale watu ambao ni wabaya wanaonekana ni wabaya, wamehubiriwa wabadiliki, wamefanyiwa kila jambo mpaka wameonekana ni tatizo, wao wanakuwepo tu, wao tu kuleta habari. Watu wema wanaondoka. Mwingine kafanyiwa maudauda ya uchawi kafa, anaondoka. Wa maana anaondoka, yule wa ovyo yupo. Mimi tu nimebaki kuletea habari, mimi tu peke yangu. Ni kifungo cha msiba kuita msiba, kikamkuta Ayubu. Ayubu hajajua chanzo ni nini. Wakati shetani wanajadiliana na Mungu, Ayubu yeye anaendelea na maisha yake, anaendelea na utakatifu wake, anaendelea na kuangalia watoto wake, anaendelea na kuangalia mali zake. Kama mimi na wewe ninavyoongea dakika hii tunavyohubiriana hapa, yamkini mwingine unanisikia, lakini unaendelea na tabia zako, unaendelea tu na tamaduni zako. Ni kweli wewe endelea tu, lakini itatokea siku moja utayakumbuka haya maneno kwamba kuna kifungo hatari shetani akikupiga nacho, unaweza ukajikuta unamwacha Mungu moja kwa moja, unakimbilia kwa waganga, unakimbilia kutegemea akili zako. Ukipigwa unamwacha Bwana. Zaburi 14 mstari wa kwanza, Biblia inasema wapumbavu wamesema moyoni mwao, mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Ametenda mambo yake kwa ubatili. Toka mbinguni Mungu anaangalia aone kama yupo mtu amchaye Bwana. Kwa hiyo kuna mpumbavu ametegemea akili zake kwamba akasema haya mabaya yanaponikuta, huyu sio Mungu, hapa kuna tatizo, ngoja nikimbilie kwa mganga, ngoja nikimbilie kwa wasoma talasimu, ngoja nikimbilie kwa mashehe, ngoja nikimbilie. Kukimbilia ni kwa Mungu peke yake. Kukimbilia ni kwa Mungu peke yake. Na hata unapokimbilia kumbuka, shetani alimwambia Mungu nyosha mkono uone kama hata kuacha Ayubu. Hata unapokimbilia kumbuka, Mungu akamwambia shetani nyosha we mkono wako, isipokuwa juu ya uhai wake. Kuna mkono ndugu yangu umenyooshwa. Hayo mabaya yanakupata kwa sababu kuna mkono. Huko mkono wa uharibifu umenyooshwa. Upo mkono. Bwana Yesu atusaidie. Unaona, Ayubu akapigwa. Lakini kilicholeta mapigo kwa Ayubu ni kitu gani? Ayubu sura ya kwanza tena mstari wa 5. Maanake unaweza ukasema mtumishi, kama kweli Ayubu alikuwa anamcha Bwana na Bwana alikuwa anajisifia Bwana, anajisifia Ayubu, imekuwaje Ayubu mabaya yakamkuta? Jibu linapatikana sura hiyo ya kwanza mstari wa 5. Biblia imeandika, basi ilikuwa hapo siku hizo za karamu zao zilipokuwa zimetimia, yani watoto wa Ayubu walipokuwa wanafanya sherehe zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, unaona maneno ya Ayubu sasa. Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi. Unaona sasa, na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Ndivyo yamkini unafanyaga na wewe siku zote. Kilichosababisha mapigo kwa Ayubu sio Mungu, hofu. Biblia inasema Ayubu alisema yamkini. Neno lolote unalolisema unaumba. Tulijifunza habari ya nguvu ya maneno, unaumba. Mithali 6 mstari wa 2 Biblia imeandika, basi umenaswa kwa maneno ya kinywa chako mwenyewe, umetegwa kwa maneno ya kinywa chako mwenyewe. Yale maneno unayoyatamka, yale maneno unayoyawaza yanatimia. Ayubu akasema yamkini wanangu hao wamefanya dhambi. Ayubu ulikuwepo wakati wanafanya dhambi? Nachojua walikuwa wanakunywa divai, Yawezekana wakakosana, yawezekana wakamtukana Mungu. Ndio maana mimi baba yao nawatolea sadaka ya kuteketezwa, natoa kafara, namlilia Bwana, naomba msamaha kwa ajili yao. Hofu. Shetani ili akupige kwenye haya mapigo, anatafuta mlango ambao hofu ni mlango mkubwa sana. Hofu ndio iliyoruhusu Ayubu mapigo yakampata. Ukisoma kitabu cha Ayubu vizuri, wakati yale mapigo yote anapigwa, Ayubu alikuwa analia, Ayubu alikuwa anavumilia, Ayubu alikuwa anasikiliza kwa uchungu. Lakini alipokuja yule kumwambia kwamba upepo umetokea jangwani ukaipiga nyumba pande zote nne, ni upepo wa ajabu. Upepo unapigaga eneo moja tu. Kama unatoka kaskazini basi unapiga ule upande unaopiga wa kaskazini. Kama unatoka kusini unapiga upande ule wa kusini. Eti huu upepo umetoka jangwani unapiga kaskazini unakuja kusini unakuja mashariki unakuja magharibi unakuja, wote wakaishambulia nyumba kwa wakati mmoja, nyumba ikaanguka ikawaua watoto. Ayubu alipotambua kwamba ni watoto sasa wametamkwa, wameuawa, Biblia inasema Ayubu akalarua vazi lake. Ayubu hakularua vazi wakati ameambiwa Waseba wamekamata mangamia zake. Ayubu hakularua. Hofu ilikuwa kwa watoto wake. Alipopigwa watoto, Ayubu akakosa nguvu tena. Ayubu akalarua vazi. Hey, kuna kitu kinaweza kikapigwa kwenye nyumba yako. Kuna kitu kinaweza kikapigwa kwenye maisha yako, ukajikuta umekosa mwelekeo. Ni kwa Ayubu akainuka, akalarua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia, akasema, mimi nalitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Biblia inamaliza kwa kusema, katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwajia Mungu kwa upumbavu. Hofu. Ayubu alipoambiwa watoto wake alirarua vazi. Ayubu alipoambiwa mengine alivumilia, lakini watoto ndio hofu ilikuwa pale. Shetani huwaga anatafuta hofu yako iko wapi. Ndio maana Biblia imejaa neno usiogope. Katika kitabu cha Yeremia 1 mstari wa 8 Biblia imeandika usiogope kwa ajili ya hao. Anaambiwa Yeremia, kuna hao, kuna waganga, kuna wachawi, kuna wakatisha tamaa, kuna mizimu. Usiogope kwa ajili ya hao, usiogope. Tena Biblia inaandika katika kitabu cha Isaya, Isaya 41 kuanzia mstari wa 10. Ili ngoja nilisome vizuri. Isaya 41 kuanzia mstari wa 10, kama ilivyoandikwa katika Isaya 41 mstari wa 10, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Mungu anarudia tena, usiogope. Shetani anajua hofu ndio mlango wako wa kupitia. Mungu anakuambia usiogope mwanangu, nitakutia nguvu, usiogope. Zaburi 27 mstari wa kwanza imeandikwa, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Unaona, Bwana ni ngome ya uzima wangu, ni muofu nani? Hapo mbele anawaelezea watu watenda mabaya, waliponikaribia wanile nyama yangu, adui zangu walijikwaa na kuanguka. Anaendelea kusema kuna jeshi, jeshi lijapojipanga kupigana nami, hata hapo moyo wangu utatumaini. Anasema tena, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, nikiutafakari uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Mradi Bwana atanistiri katika hema yake. Daudi anasema amuogope nani? Anazungumza pale kuna ngome, anazungumza pale kuna jeshi. Usiogope. Ayubu aliporuhusu hofu ikasababisha mapigo ya msiba kuleta msiba. Taabu yako ndugu yangu, inawezekana kuna hofu. Kuna watu kabla hawajalala wanaanza kuanza mabaya, sijui usiku itakuwaje, sijui mchawi atakuja, sijui nitarogwa. Anaogopa mpaka anachukua hatua, anachukua Biblia anailalia kichwani. Ile hofu ndio mlango anaopitia. Kumbuka wewe ni mwana wa Mungu, unatakiwa useme kama shujaa wa mbinguni kwamba mwana wa ufalme anaenda kulala, na agiza malaika mkanilinde salama kwa jina la Yesu. Inatosha. Lakini hofu, Mtaa huu una wachawi sana, sijui itakuwaje hii jambo hili jamani, itakuwaje? Yaani hii ndoa sijui kama itaendelea, hii jamani, hawa watoto sijui watakuwaje. Ile hofu ndio shetani anakopitia huko. Leo nataka upate ufahamu tofauti. Leo nataka utambue kabisa kwamba kifungo cha msiba kuita msiba hakitaondoka bila wewe kuondoa hofu ndani yako. Wewe kila jambo amini linawezekana. Usitengeneze jambo katengeneza kwamba amini linawezekana. Unasema nitapanda na nitavuna. Unasema kwamba nitafanya biashara hii na nitafanikiwa. Yaani hata kama wengine walishindwa ni wao, lakini mimi nitafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni chanda cha Bwana. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni chombo kitakatifu cha Bwana. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni mboni ya jicho la Bwana. Ameniambia usiogope, nitakushika mkono wangu. Usiogope, nitakuongoza. Kwa nini unaogopa? Yeremia 1 kuanzia mstari wa 28 na 29. Tunaona maandiko yanasema wazi, ni kweli watakuwepo wa kupigana na wewe, ni kweli watakuwepo wa kushindana na wewe, lakini mimi nipo kukuokoa, asema Bwana wa majeshi. Kwa nini unaogopa? Cha maana na cha kufahamu, usitumie akili zako kwenye jambo kama hili. Usijaribu kutumia akili zako. Muombe Bwana akuonyeshe mkono umenyoshwa wapi, mkono wa uharibifu umenyoshwa wapi. Ayubu angepata neema ya kuona ule mkono wa shetani ukinyoka, ukinyoosha unaangusha hiki. Na kumbuka, shetani akinyosha mkono wake huwaga anatengeneza mazingira ya kukukosanisha na Bwana. Lazima, lazima. Ndio maana katika mapigo haya mwingine anasema moto umetokea mbinguni, yaani kumkosanisha Ayubu na Mungu wake. Ndio maana kuna mapigo yanakupata, unajikuta hata Mungu humtaki tena. Unasema hakunaga cha watumishi wa Mungu, unasemaga hakunaga cha nyumba za ibada, unasemaga wote ni wasanii watapeli tu. Sio wasanii wala watapeli. Wewe ndugu yangu umeingia kwenye 18 za shetani, amekupiga kipigo, amekupunga kifungo cha msiba kuita msiba. Ndio maana hiki hakijaisha, hiki kinakuja. Utashangaa wakati unafikiria kodi ya nyumba, unashangaa mtoto anaumwa. Hivi nikalipe kodi nimpeleke mtoto hospitali? Wakati unafikiria habari za watoto hiki, unashangaa ada ya shule unadaiwa. Wakati unafikiria ada ya shule, unashangaa kodi ya meza nyumbani imekauka, hamna kitu. Yaani unachanganyikiwa, unashangaa wadeni wako nao wananyanyuka. Ni kipigo, ni kifungo cha msiba kuita msiba. Leo kuna suluhisho. Yesu mwana wa Daudi anasema wazi, jivikeni nira yangu. Nira yangu ni laini, mzigo wangu ni mwepesi. Njoeni kwangu wote msumbukao na mnaosumbuka na mlioelemewa na mizigo. Huo ni mzigo ndugu yangu. Huo msiba kuita msiba ni mzigo. Yesu leo yuko mbele yako. Yesu leo anakuhitaji, nenda kwake. Ayubu angemlingana Bwana vizuri, angeuona mkono wa shetani umenyoshwa, angemwambia shetani, wewe huo mkono wako na ukata. Aliona tu matukio yanatokea, kumbe mkono wa uharibifu. Mchana wa leo, siku ya leo, nataka tuombe sasa kwa ajili ya kuusambaratisha huu mkono, maana bila kuukata hakika yake utaleta maharibifu kwenye ndoa, utaleta maharibifu kwenye uchumi wako, utaleta maharibifu kwenye familia yako, maana umekusudiwa kuleta msiba juu ya msiba. Kwa hiyo leo tunaenda kuomba sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, rimo shekapo ya masekapa ekepo ya moshekepo ya kapa ili ya masebo shekapo ya mosakapa. Imeandikwa mkono wako sio mfupi hata ushindwe kuokoa. Rimo shandarabo ya masekapa ekepo ya moshandarakapa iya moshandarekapa. Ninaamuru kwa damu ya mwana kondoo, maana imeandikwa neno lako ni kama upanga ukatao kuwili. Ninautoa huo neno lako, ninautoa huo upanga kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninanyoosha kuanzia leo, ninaukata huo mkono, mkono wa uharibifu, mkono wa mashetani, mkono wa wachawi, mkono wa waganga wa kienyeji ulionyoosha juu yako, ninaukata kwa jina la Yesu, ninaukata. Maana imeandikwa kwa neno la Bwana kwamba neno lako ni kama nyundo ipasuayo mawe vipande vipande. Ninakuja kama nyundo, ninakuja kama nyundo, ninakuja kama nyundo. Rikapa ya mashekepo, ninabomoa hiyo hazina yako, ninabomoa hizo silaha zako, ninazibomoa kuanzia leo. Oshakapa, Ninaamuru mtu huyu aende kwenye baraka zake. Ninaamuru mtu huyu aende kwenye neema yake, kama alivyoandikiwa kwenye Yeremia kwamba nimekuweka leo uwe nabii wa mataifa. Aende kwenye baraka zake, aende kwenye mafanikio yake, hatokaa kwenye hicho kifungo. Ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa. Ninaamuru uvuke katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Baba, tumeomba na kuamini, amen.
Rudisha.